Yes, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuizungumze michezo. Michezo ndio jadi yetu. Dakika 90 zimemalizika katika uwanja wa Sokoine pale jijini Mbeya. Young Africans amebanwa, Young Africans amekumbatiwa, Young Africans amegongwa nyundo. Wanakoma kumwanya Mbeya City wakasema hapana, hapa ni nyumbani kwetu. Nikasema nimtafute ndugu yangu Dr. Mo. Haya matokeo anasema vita vya panzi, furaha kwa kunguru. Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, upo vizuri?
Niko poa wewe. Igwe ugonile indaga. Ugonile indaga. Hiyo gonile kaka.
Dokta, una furaha kiasi gani ndugu yangu?
Kaka pale Mbeya kaka. Unasema igoni ugonile indaga.
Hapo unamaanisha nini dokta? Ndugu yangu.
Kaka hiyo Mbeya kaka. Pale soko nne. Soko nne pale.
Sio Sokoine.
Soko nne pale. Stadium. Mtu mzima huyo karamba nyasi.
Chali.
Hatari.
Dokta.
Mamadou Doumbia huyo anapiga hapa na Kariakoo kama vile iko Bagamoyo kuna mashamba minazi, anaangua nazi. Yaani mpira unakuja baadaye upeleke kimbo cha mbuzi, yeye anaupeleka mlingoti wa bendera. Wow.
Dokta, tuzungumzie dakika 90 uwanjani. Young Africans amekumbatiwa leo hii. Pengine kwako ulikuwa mchezo aina gani?
Mchezo mgumu mzuri kutazama kwa sababu Mbeya City walikuwa bora sana kwenye eneo la kudefense, maana kwenye defensive zone yao walikuwa very compact. Ilikuwa ngumu sana pamoja na uwepo wa Pacome kwenye eneo la kushoto kama winga aliyetumia eneo la flank ya kushoto kudribble, kuanzisha mashambulizi, kupiga chenga, lakini alishindwa kuifungua defense ngumu ya Mbeya City, defense ambayo ilikuwa na muunganiko mzuri sana na wa hali ya juu sana. Lakini ukiangalia uwepo hata wa Mamadou Doumbia hakuzaa matunda. Alipoingia Alassane Kouma, lakini hakuweza kuwa na impact yoyote. Hata alipoingia mwana mfalme Prince Mpumelelo Dube hakuwa na madhara yoyote kama nyoka wa kibisa kwenye eneo la mbele. Hakupata shot on target hata moja wala shot off target hata moja. Maana yake alikuwa na zero performance mechi ya leo. Lakini mechi ya leo Ibrahim Bacca alipaswa kupewa kadi nyekundu.
Ibrahim Bacca
Alipaswa kupewa kadi nyekundu kwa ushahidi. Angalia ndugu mtazamaji, hili tukio la Ibrahim Bacca,
alistahili kupata kadi nyekundu.
kadi nyekundu. Tukio hili la Ibrahim Bacca, tukio baya, hatarishi.
Share na watazamaji hapo muone.
Nitashare hapo na wewe pia ungeshare kuna video yako. Unaona tukio hili brother, unaona
Ibrahim Bacca alistahili.
Ibrahim Bacca tena hii tukio amefanya madhambi haya kwenye penalty box, kampiga, unaona anachokifanya kwenye penalty box, kampiga mshambuliaji fullback namba 2 wa Mbeya City, kampiga kwenye mapaja, kaonesha meno pa dhamira yake ovu, unaelewa.
Wa Mbeya City.
Mchezaji wa Mbeya City akadondoka chini. Hii ilikuwa inastahili kuwa red card, tena straight red card, akae mechi tatu nje bila kuwepo Ibrahim Bacca.
Moja kwa moja.
Lakini refari wa mchezo akaamua kupeta hii tukio. Ni tukio baya, sio zuri, sio la kiungwana. Watazamaji wetu hapo kwenye Cawabe Media mtashare nao hii video ili waweze kui-identify au kuiona vizuri. Hilo ni tukio ambalo mimi nimeiona leo kwamba halikuwa tukio la kiungwana. Lakini tukio la pili ni tukio ambalo Mbeya City walipaswa kupewa penati dakika za mwisho 90 plus, ambako mpira umetamatika dakika 90, ngoma iko suluhu ya 0-0. Refari akaongeza dakika 6. Dakika 95 plus. Bacca leo amekula nyasi maji mara tatu. Unaona vizuri? Ibrahim Bacca amekula nyasi zaidi ya mara tatu. Watu benchi ya ufundi zima limeshasimama hapa. Vizuri. Pasi imekwenda huku, ilivyokwenda huku kwa Didier Diarra. Huyu Didier Diarra alimfanyia madhambi mshambuliaji wa mwisho. Unaona alivyomdaka?
Ayubu Ambokile.
Ayudi Ambukia alifanyiwa madhambi ya kushikwa, alafu akaokore mpira. Kwa hiyo ilipaswa kupata kadi na penati. Refari pia akawanyima hii penati ya wazi hawa Mbeya City. Kwa hiyo kimsingi Yanga leo kabebwa.
Kimsingi leo hii Dokta,
Kabebwa Yanga, ilikuwa leo ilikuwa apigwe tatu.
Yanga leo,
Ilikuwa apigwe tatu.
kwa hiyo mwamuzi amewapendelea Yanga.
Kawabeba vizuri vibaya mno. Na washukuru Mungu leo. Ulivyokuwa hapa kaka, dakika za mwisho walikuwa wanapigwa bao dakika za jioni kabisa.
Wanahema.
Unaona vizuri? Refari akaamua kupeta. Didier Diarra akatoa mpira.
Kwa hiyo wamsifu refa wa mchezo ndio leo kwa man of the match. Otherwise leo Yanga kwa kula bao mbili kavu pale kwa Wanyakyusa.
Baada ya mchezo kutamatika, kelele nyingi za mashabiki wa Yanga ni kwamba hawamtaki kocha.
Na mimi niwaambie za Cuba, refa anaweza kesho asinywe chai Tanzania.
Kocha wa Yanga.
Ah, kaka umenichanganya kaka. Kocha wa Yanga Romain Folz, kama nilivyokuambia juzi pale Coco Beach kwamba Romain Folz ana masaa 48. Leo masaa mangapi?
Tulikuwa wote jana Coco Beach.
Nilikwambia bwana, refari wa Yanga kwa jana, refari wa Yanga hana masaa 48 Tanzania.
Kwa hiyo Dr. za Cuba, taarifa unazo zinasema kwamba
Kesho hanywi chai Bongo.
Romain Folz.
Muda wote Romain Folz ananyolewa, kashatia maji nywele zake na ameweka na kaambiwa kaweke povu, maana kaweke povu kabisa la sabuni, maana hiki kiwembe ni butu, sio kiwembe kikali.
Kwa hiyo Romain Folz huenda akaondokea mazima.
Wewe si unaona viongozi wa Yanga pale, engineer, rais wa Yanga, mkurugenzi wa wanachama Ibrahim Samiri, Alex Ngai, Ali Kamo, NDMT, walikaa pale wamestajabika, hawaamini macho yao, wote wameganda pale. Hujaona mechi hawaamini macho yao. Kuna video nimeshare Dr. Mohamed Hamisi hapo Instagram, hujaiona?
Of course, sahihi. Nimeiona.
Hawaamini macho yao kaka. Alafu kuna wanachama wa Yanga kule wana Yanga yao, hatumtaki kocha, hatumtaki kocha, hatumtaki kocha.
Kelele nyingi ni mashabiki wa Yanga.
Watu hawamtaki yeye kocha aondoke. Kocha kafeli.
Kocha Romain Folz.
Kafeli pakubwa brother.
Uongozi wa Yanga ujitathmini.
Ujitathmini mara 500 kwa kocha huyu. Huyu kocha ni kocha wale wa online, wanaagiza online, ndio matatizo ya kuagiza bidhaa online. Unaagiza bidhaa hii inakuja bidhaa hii. Wewe kiatu chako hicho unavaa namba ngapi?
Takriban 30 na kitu.
Ukiagiza online unaweza kuwa kinakufiti ukikiletewa.
Romain Folz huenda akawa alikuwa anatafutiwa sababu ya kufukuzwa Young Africans, hatimaye sababu imepatikana.
Sio sababu, ni kocha ambaye hana mbinu, hana weledi. Leo ukiona leo alikuwa Mbeya City alikuwa bora kwenye eneo la kiungo.
Mpira tangu mwanzo.
Azizi Andambwile amejitahidi kupambana lakini ameshindwa. Duke Abuya amejitahidi kucheza lakini kashindwa. Max Nzengeli pia kwenye eneo la ushambuliaji kwenye wingi ya kulia kajitahidi kupambana kafeli. Hakuna shot on target moja ambaye Max Nzengeli pia leo kapiga, zote ziko off target. Shot off target zote zimepigwa. Hata Pacome Zouzoua leo hakuwa bora kwenye kiwango hicho ambacho unasema kwamba wako yeye wao, yes, leo Yanga alikuwa na kiwango bora uwanjani, kwamba at least kuna matukio ambayo yanaweza kuaminisha kwamba walipaswa, they deserve to win. No, hakuna moment yote ambayo inakupa option, inakupa sababu ya kusema kwamba Yanga leo wa deserve ku win. Maana yake wameshindwa kila kitu. Hawa tactical Mbeya City walikuwa bora sana leo.
Leo Mbeya City alikuwa bora zaidi ya Yanga.
Vibaya mno. Kwa sababu ukiangalia picha kwanza yeye amepiga shot on target 2. Yanga 0, shot on target 3. Unaona nzuri? Ball possession ilikuwa kubwa kushinda Yanga Afrika. Lakini hata kilomita ambazo wamecheza mikimbio ambao wamecheza kilomita nyingi ni wachezaji wa Mbeya City. Kwa hiyo leo walisoma Yanga vizuri, wakajua udhaifu wao uko wapi, ubora wao uko wapi, wakaenda kuziba kule kule ambako wanataka kuziba. Ukiangalia eneo la kiungo Yanga leo alikuwa bora. Ndio maana amefanya mabadiliko mawili ya viungo kwenye eneo la katikati. Hata alipoingia Kooma hakuwa na madhara. Alikuwa kama vile nyoka wa kibisa hawezi kung'ata. Angalia alipoingia huyo nani Dumbia. Wewe hapa na goli unapiga kali
Wanamuita AI, artificial intelligence.
Wanakosea teknolojia.
Kabwe, Dr. bwana nimetoka kufanya na interview na Kabwe bado yupo kichwani. Ili ni anguko la Young Africans.
Kabisa. Mwaka huu si mwaka wetu.
Huu mwaka?
Mwaka wetu unaona waisha kaka wanarugusa.
Kaka.
Si kesho alama tatu tunachukua mbele na Mungu. Kesho mapema alama tatu.
Kwa hiyo mwaka wenu wa kutamba.
Mwaka wetu wa kutamba, mwaka wetu wa kuchukua makombe yote ambayo yalikuwa yameondoka.
Huu mwaka?
Wa kwetu wa Simba tu enjoy, wana Simba tutambe kabisa. Tuna kikosi bora, tuna timu nzuri na kocha muda wote kuanzia sasa anaweza katangazwa. Yes, kuanzia leo muda wote kuanzia sasa anaweza katangazwa kocha mkubwa, kocha mkuu. Wana Simba tutembee kifua mbele. Tuna timu bora sana kujivunia nayo msimu huu.
Dr. shida ya Young Africans ni nini? Kwa sababu tangu mwanzo inasemekana kwamba kocha anabebwa na uwezo wa wachezaji, kwamba wachezaji ndio wanajituma kuliko kocha.
Kocha hana uwezo, hata ukimpa Sinza Star hawezi kufundisha.
Romain Folz.
Hata Sinza Star hii ya kwetu Sinza hapa inayocheza Ndoto Cup ya Shaffih Dauda hawezi kufundisha yule. Hana mbinu. Mimi nakwambia, mimi nishamkataa kwamba sio kocha mzuri, ni kocha wa kawaida. Alikuwa anashinda tu kwa sababu ya uwezo wa wachezaji wenyewe. Hasa kwa wakati mwingine wachezaji wanahitaji mbinu za ziada za mwalimu.
Of course wanachoka.
Iye kuwa motivate, kuwa encourage, kuwaamsha kwamba pita hapa, fanya hiki ili waweze kufikia malengo. Lakini mwisho wa siku umeona mwalimu pale amefanya leo. Hata kusimama ilikuwa kazi. Anaona aibu, atamwambia atatoa mbinu gani ambayo hana.
Leo Young Africans wamshukuru goalkeeper wao Djigui Diarra.
Ndio ambao amewasaidia leo. Otherwise Sio golikipa. Wamshukuru golikipa na referee. Referee wa mchezo ndo wamshukuru zaidi, maana kuna matukio angewapa wao Mbeya City. Na kwambia leo Yanga wanapigwa bao 3 mpaka 2 na angeondoka hapo kichwa chini mikono juu.
Baada ya mchezo kumalizika, nimeona Simba wameposti kwenye ukurasa wa Instagram baadhi ya wachezaji wakiwa
Tunafurahi kidogo, tuna celebrate. Igwe ugonile ugonile indaga. Sisi kwetu ni furaha.
Vita vya panzi kunguru.
Furaha kwa kunguru. Kwetu furaha tele, mapenzi sio makasiriko.
Dokta, rudi hapo kwamba
Kwetu furaha tele, sisi ni mahaba na mapenzi, sio makasiriko.
Dokta, unanyanyua kidole dokta.
Sisi kwetu ni furaha tele kwa sababu wao wameabwaga manyanga. Alama mbili kubwa kaka. Alama mbili. Kambulia alama moja, sisi kesho tuko on top kileleni. Leo Singida Black Stars ameshinda dhidi ya Mashujaa goli moja. Umeelewa vizuri, iliyofungwa na Elvis Rupia. Mechi mchezo pale KMC Complex Kinondoni. Wako nafasi ya ngapi hiyo? Ya kwanza, maana yake wana alama 6. Kwa hiyo kesho nafasi yake Simba kesho tunaingia kileleni.
Dokta, tuweke nukta kwa leo, utakuja kuzungumza. Natumai kesho mapema utakuja kuzungumza ni nani anakuja kuchukua nafasi ya Fadlu Davids, lakini taarifa zinasema Nasreddine Nabi yupo Tanzania, yupo Dar es Salaam,
Kocha Nasreddine Nabi nimethibitisha kabisa kwamba yupo Tanzania na nimewasiliana naye ameshatua Bongo.
kwamba huenda akajiunga na timu mbili.
Nimewasiliana naye ametua Bongo na tayari ameshaanza mazungumzo na klabu ya Simba. Kwa muda wote anaweza kutangazwa.
Dokta, shukrani kwa leo.
Kila la heri.